Wagehoma maguza gehoma wa. Piga makofi mengi kabisa kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Diwani, niliona leo niwaletee zawadi, na zawadi hizi ni zawadi njema. Wenzetu hawa bila kushurutishwa na mtu yoyote watasema wenyewe. Wakasema tumepishana muda mrefu, tumehangaika kuchimba huko kisima hakiishi, maji hayatoki. Tumehangaika kujenga nyumba inabomoka kila siku. Mumwaha kuhembeka oi. Tunavujiwa ndani, tunaona mambo haya endi. Lakini tunaye ndugu yangu Jackson Khombi, huyu mwamba kabisa, piga makofi mengi kabisa. Huyu pamoja na kuwa upinzani, lakini alikuwa mpenda maendeleo, hakuwa na ugomvi na mtu. Mimi binafsi ameshakuja ofisini kwangu kama mbunge, ananiambia tunaomba twende 1 2 3. Jackson oye! Niseme nisiseme? Hatupokei mtu ambaye hana cheo. Jackson huyu kwenye chama hicho aliaminiwa kuwa katibu mwenezi wa Chadema jimbo la Singida Mashariki. Huyu pamoja na cheo na vyote kasema naacha huko narudi kwa Chama cha Mapinduzi.
Wanamwisi safi! Nimependeza sijapendeza? Hii kanga iko sawa sawa. Nimeamua rasmi na majina yangu matatu ni Jackson Mathias Khombi. Ni kijana ambaye nimelelewa kwenye maadili ya Kikristo kidogo. Basi nimefanya kazi ya Chadema miaka mingi sana na ndio kigogo wa hapa Liwa hii. Kwa hiyo mimi nimeitumikia Chadema, sijawahi kuona chama ambacho hakijali utu wa kiubinadamu. Hakuna kitu kizuri sana kama unamjali mwenzako. Nimekitumikia kwa dhati na kwa uaminifu. Mimi ni mtu ambaye nimepata matatizo kwa miaka 8. Lakini hakuna mwanachadema yeyote aseme kwamba ngoja niende kwa kiongozi mkubwa wa jimbo la Singida Mashariki nikamwangalie. Namsifu sana Mheshimiwa Mtaturu. Nilivyoumia mtu anatoka Dodoma mpaka Makiungu, ni kiongozi bora. Haijawahi kutokea mtu atoke kule aje aniangalie mimi, na wakati wanachadema pale nakaa nao hamna aliyefanya jambo kama hilo. Kwa hiyo nimeamua kuungana na hawa viongozi ambayo wanajali utu wa kiubinadamu, niende nayo sawa sawa. Nafikiri nimekaa na viongozi wazuri sana wa chama cha CCM. Wananifahamu sifa yangu, wananifahamu uadilifu wangu. Na kwa kweli nimefanya kazi hii, sio kazi ya kukwaza watu. Ndio maana leo mmeona nimepokelewa na wamama wengi wa Mwisi wakinipongeza na wakiniona ni kijana mmoja ambaye ameamua kwenda CCM, sijakosea njia. Na wanaponiona maana yake sio kijana labda wanavyomuona ana shida labda na kifedha. Kwetu naye kuna watu ambaye ni wasomi wapo. Labda anasema wengine wanaweza kusema labda kuna tamaa, labda amepewa fedha ama nini. No problem. Nimeamua mwenyewe.
Piga makofi wewe!
Nimeamua mwenyewe kujiunga na miguu yangu na shida yangu. Sitaki nibughuziwe na mtu yeyote. Kwa hiyo mimi nimeamua kuitumikia Chama cha Mapinduzi. Kama mtaniunga mkono, niko tayari kufanya kazi kama nilivyokuwa nafanya kazi kipindi cha nyuma Chadema. Natembea na magongo mpaka mkoani, natembea na magongo mpaka Ikungi. Kwa kweli nikifikiria mara nyingine naumia sana, lakini Mungu anisaidie ninapokwenda kwenye safari ya CCM. Kwa mimi sitakuwa na maneno mengi, tegemea kwamba watu watakuwepo na wengine wanayetaka kuondoka CCM. Nampongeza sana mwenyekiti wangu.
Amina.
Tumepambana kweli, tumefanya kazi sawa sawa, anaelewa uadilifu wangu. Na leo tuko hapa. Hatujaambiana, mimi sikujua.
Kweli.
Na sambe wangu huyu. Mwana Simba wangu, sio mbaya. Kwa hiyo ninawashukuru sana.
Na nina jopo la vijana kama wawili, kwa sababu walikuwa wananipenda na wanajua kazi zangu, wanaweza wakaniunga mkono tukiwa kwenye safari ya CCM. Mimi nawashukuruni sana na Mungu awabariki.
Piga makofi mengi kabisa.